Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika chaneli yangu ya Fau Delicious, na leo nakwenda kuonyesha jinsi ya kupika keki na kuimwagia juu rojo la chocolate lenye njugu. Lakini leo siko peke yangu, niko na YouTuber mwenzangu Fatyscooking ambayo tumefanya collaboration. Yeye atawaonyesha jinsi ya kupika keki nzuri ya kuchambuka, keki ya marble. Hivyo nendeni mkamsapoti mwenzetu. Kwa kuanza, haya ndio mahitaji yangu. Hapa nina unga, mafuta, mayai, maziwa, sukari, baking powder, arki pamoja na mdalasini wa unga. Vipimo kama mnavyoviona hapo nimeandika katika screen, lakini pia nitaandika vipimo katika description box. Kwa hiyo kama unataka vipimo kamili, nenda kwenye description box utaona vipimo vyote. Kwa kuanza hapo nitaweka mayai mawili pamoja na sukari yangu na arki na nitachanganya. Mimi natumia mchapo, lakini wewe unaweza kutumia hand mixer ama stand mixer ukasaga mchanganyiko wako pia ni sawa. Na utasaga mpaka mchanganyiko wako ubadilike rangi. Kama mnavyoona mchanganyiko wangu sasa hivi upo off white, hapo ni vizuri zaidi. Nitaongeza mafuta pamoja na maziwa. Pia nitaendelea tena kuchanganya kuhakikisha sukari yangu imeyayuka. Katika upishi wa keki, kuyayuka sukari ni jambo muhimu zaidi. Na ndio maana tunashauriwa kutumia sukari ya unga, sukari yako ile ukaisaga. Sio icing sugar, hapana, ni sukari ya kawaida tu uisage ili kupata urahisi katika kuyayuka. Then hapa nimeweka unga wa ngano pamoja na arki, nitachanganya kidogo tu kwa dakika kama moja, then nitaongeza na mdalasini wangu wa unga. Nimetumia mdalasini wa unga kama kijiko kimoja. Na pia nilivyoanza tu kusaga keki yangu, nimewasha oven, nimewasha katika moto wa 180. Ni muhimu kuwasha oven before hujaanza kusaga keki yako, ama unapoanza tu kuwasha oven lako kabisa ili lianze kupata moto. Baada ya mchanganyiko wangu kuchanganyika vizuri na hauna mabuje, sasa nitamimina katika tini yangu, na tini yangu nimeipaka siagi pamoja na kuweka baking paper chini ili isigande. Then nitakwenda kuchoma kwa moto 180 kwa dakika 20 hadi 25, inategemea na nguvu ya kuka lako ama inategemea na ukubwa gani wa keki yako uliopika, kwa sababu hii keki vipimo nilivyokupa unaweza ukavidabu. Na baada ya dakika 25 keki yangu ipo tayari kama mnavyoiona imeiva vizuri mashallah. Sasa hivi nitaiacha ipoe. Wakati keki yangu inapoa, mimi nitaanza kutengeneza rojo letu la chocolate. Hapa natumia dark chocolate, unaweza ukatumia milk chocolate, wewe vyovyote unavyopenda. Na njia ya kuyayusha, mimi nakuwa naweka maji ya moto kwenye buli, then namimina tu mpaka chocolate yangu inapoyayuka. Baada ya chocolate yangu kuyayuka, naitia kwenye kibakuli, then naweka njugu. Njugu haina kipimo maalumu, itategemea tu wewe na mapenzi yako ya njugu, ila zikiwa nyingi ni vizuri. Ni utamu unazidi. Unakula keki huku unachakua kipande cha njugu, mashallah, ni utamu juu ya utamu. Jaribu hii recipe, utakuja kunipa matokeo. Baada ya keki yangu kupoa, hakikisha keki yako imepoa kabisa. Utamwagia rojo lako juu lote vizuri, then utawacha ikauke mpaka chokoleti yako ikauke. Mimi imechukua masaa 2 kukauka. Usitie kwenye friji, iache tu ikauke kawaida. Imechukua masaa 2 kukauka. Na sasa baada ya kukauka, utaikata tayari kwa kuliwa. Utakunywa kwa kahawa, utakunywa kwa chai, kwa juisi, kwa maji, we upendavyo. Ni nzuri sana, ni tamu sana. Asanteni kwa kuangalia video yangu, lakini pia msisahau kwenda kuangalia video kwa Fatyscooking. Amewaandalia marble cake nzuri sana. Nendeni kule na mka comment kuwa mnatoka kwa Fau Delicious. Bye.